Bwana Yusufu, tuko live studio za Ngwale Sports HD. Habari yako?
Na nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba kuna waka moto. Nafikiri umezisikia habari zinaendelea katika klabu ya Simba, lakini pia inasemekana huenda kocha wa viungo Adel Zrane huenda akarejea kuna katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kocha ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya Simba, lakini pia alipendwa na mashabiki. Kwa upande wako kama mchambuzi, unaweza kumzungumziaje huyu kocha?
Binafsi kwangu naamini kama atafanya maamuzi hayo itakuwa ni maamuzi mazuri sana kwa faida ya timu, kwa sababu ukijaribu kuangalia miongoni mwa makocha wa viungo waliopita kwa hivi karibuni ni kama hawajakidhi vigezo vya namna yeye alivyokuwa anafundisha, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa anatoa kitu cha tofauti na ikafika wakati hata mashabiki wakawa wanaelewa kile ambacho anakifanya. Yule kocha alikuwa ni mmoja kocha mzuri sana, kwa sababu hata wakati mechi inaendelea yeye ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi yake kwanza, lakini pia alikuwa anafanya wachezaji pia wafurahie kufanya mazoezi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana yeye kutoa vitu vyake kwa wachezaji na kujikuta vinawaingia na kuanza kutekeleza yale majukumu ambayo alikuwa anayataka. Kwa asilimia kubwa sana hata mechi ikiwa inaendelea ulikuwa unamuona namna gani ambapo anawaweka wachezaji tayari, kwa maana hata ikihitajika sabu ya ghafla tayari mchezaji anakuwa kwenye ile hali ya kuhisi kuwa mchezoni, kwa maana unamfanya mchezaji tayari damu iwe imechemka, kwa maana anavyoingia uwanjani anakuwa tayari ni kama damu imechemka, na inakuwa rahisi yeye kutekeleza kile ambacho mwalimu amempa. Lakini jaribu kuangalia makocha wa hivi sasa, dakika ya 70 80 ndivyo ambavyo wanawaamsha wachezaji na kuanza kutekeleza kile kwa maana anza kufanya homework uwanjani. Ni jambo ambalo kama inatokea sababu ya ghafla, tuliona siku ile Kibu Denis alivyoumia, akaitwa Luis Jose Miquissone. Kama wale mazoezi na ule muda ambao walikuwa wameanza mazoezi ulikuwa bado hautoshelezi kumfanya Miquissone awe kwenye mchezo. Kwa hiyo naamini kama atarudi ni maamuzi mazuri na ataendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa sababu nilikuwa namuona ni moja kati ya makocha tofauti, kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni tofauti na hata hao makocha ambao wamepita hivi sasa.
Kwa tafsiri ndogo ni kama Yusufu unamkubali Adel Zrane, si ndio?
Ya sana, na ni moja kati ya shabiki wake, kwa nafurahi anachokifanya. Ni moja kati ya watu, yani unajua ili kitu uweze kukifanya kwa weledi mkubwa kwanza ukipende. Kwa unavyomuona yule Aden kama ni mtu ambaye anaipenda kazi yake.
Kwa hiyo Simba watakuwa sahihi na bila shaka akirejea itakuwa ni mafanikio makubwa kwa klabu yao.
Ya, na atawafanya wachezaji kurudisha kile ambacho kilikuwa kimepotea kwa muda mrefu.
Tulizungumza kipindi cha nyuma kuhusiana na kocha wa viungo wa klabu ya Simba ambaye ameachana na klabu hiyo siku ya jana.
Ya.
Ulisema kwamba Simba Sports Club yule kocha hawezi kuendana na kasi ya klabu ya Simba. Kwa hadi sasa unaweza ukasema kwamba fitness ya wachezaji kama Luis Jose Miquissone lakini pia wachezaji wengine ilikuwa ni sababu ya yule kocha.
Ya. Kwa asilimia kubwa, kwa sababu kipindi Luis Jose Miquissone anatoka ASEC Mimosas tulikuwa tunamuona ni mchezaji ambaye tayari amenenepa. Kwa hiyo kwa muda ule alihitajika nguvu itumike kubwa kumfanya arudi kwenye ile fitness yake, na unaona ni kama mwili umepungua Luis Jose Miquissone, lakini bado hajajipata. Kama anapata kocha wa viungo mzuri, naamini itamsaidia kwa haraka. Na haya maamuzi kwa sasa Simba anatakiwa kuyafanya kwa haraka sana, kwa sababu upo kwenye mashindano tayari kwenye mwezi huu na mechi ngumu sana. Ukitazama mwezi huu, kwa unahitaji sasa wale makocha ambao wataifanya kazi kwa kipindi hicho ili iweze kuleta mafanikio. Uzuri huyu kocha ambaye kama atamrudisha ni kocha ambaye amewahi kupita ndani ya Simba, kwa hiyo itakuwa rahisi kujaribu kutekeleza kile ambacho alikianzisha wakati yupo Simba. Na ukizingatia baadhi ya wachezaji ambao alifanya nao kazi utawakuta kama kina Luis Jose Miquissone ni amewahi kufanya nao kazi, kina Chama, kina John Bocco. Kwa hiyo naamini itakuwa rahisi sana kuwarudisha wachezaji kwenye morale na kuhisi kuwa kuna kitu ambacho wanadaiwa na mashabiki, kwa sababu siku zote mashabiki wanataka kitu kizuri, na ili wapate kitu kizuri inatakiwa wachezaji pia wapate maandalizi.
Bwana pia Yusufu, tuzungumzie kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Presha kubwa inaelekezwa kwa viongozi wa klabu hiyo, huku Murtaza Mangungu akishinikizwa pia na baadhi ya mashabiki kuachia nafasi yake. Kwa upande wako, hiki kinachoendelea na klabu ya Simba unakizungumziaje?
Kwangu mimi ni sawa, lakini sitochagua mtu labda wa kumtolea presha ya kuondoka, lakini kama wameweza kumwajibisha kocha, maanake kuna baadhi ya viongozi pia na wanatakiwa kuwajibika, kwa sababu kwa asilimia kubwa huu usajili ambao umekuwa uleti mafanikio ndani ya Simba wamekuwa wakihusika. Tukumbuke msimu uliopita walileta wachezaji kina Duncan Nyoni, lakini kina Peter Banda hawakuwa na mafanikio ndani ya timu. Na msimu huu wamewaleta kina Onana, kina Chilunda, bado hawajaonyesha performance, japokuwa bado msimu unaendelea, lakini ukijaribu kuwaona ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye majukumu labda ya kushindana na moja kati ya vilabu bora barani Afrika huwezi kuwaweka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama kuna kuwajibika kwa uongozi itakuwa ni sawa, kwa sababu ya matokeo mazuri ya timu ili endelee kuperform, maanake inatakiwa kuwa na uongozi imara. Kwa hiyo waangalie namna gani ambavyo wamekuwa wakikosea kwenye kuamua, ili waweze kuangalia kitu gani ambacho kinafaa kufanyika kwa wakati huu. Na kipindi hichi ndicho ambacho Simba anatakiwa kutumia hekima kubwa sana, kwa sababu kama ataendelea kulumbana na nguvu kubwa wakaitoa kwenye timu wakaanza kulumbana, manake timu itajikuta, wachezaji watajikuta wanatoka kwenye malengo ya timu na kuanza kujikuta wanapoteza kwenye mechi ambazo unaona ni kama wanashinda, manake tayari watakuwa wanaweka gap kubwa kati yao yeye na mpinzani wao. Kwa hiyo kwa wakati huu Simba anatakiwa kuwa pamoja, lakini ukija sasa kwa uongozi wa Simba, kama nilivyokuambia, hawana yule kiongozi ambaye ana maamuzi ya mwisho. Ukitazama mfano mzuri kwa Young Africans, wanaye Engineer Hersi Said, ni moja kati ya kiongozi ambaye ameachiwa majukumu mengi ya timu na mara kadhaa amekuwa maamuzi yake yana mafanikio. Tukumbuke msimu huu alisema anasajili wachezaji wachache tu, na kweli alifanya hivyo, na unaona impact ambayo wameileta kwenye timu. Lakini Simba amesajili wachezaji karibia nusu ya kikosi, lakini namna ambavyo wana ushindani wao ni kama uko chini. Kwa hiyo naangalia ni sehemu ambayo wamekuwa wakikosea kwenye usajili, na kwa asilimia kubwa usajili wa vilabu vyetu unahusishwa sana na unahusika kwa viongozi. Kwa hiyo kama watafanya maamuzi, wamefanya maamuzi ya kumfukuza kocha, atakiwa jitathmini pia sehemu nyingine ambayo amekuwa akikosea, kwa sababu suluhisho la kumfukuza kocha si haliwezi kuwa suluhisho la moja kwa moja kutibu timu, kwa sababu makocha hawajaanza kufukuzwa leo. Amepita Zoran Maki, amepita Pablo Franco, wote hao ni makocha ambao ukija kuangalia profile yao ni kubwa, lakini wanaonekana wabaya. Huenda something inasababishwa labda na uongozi, lakini pia na mazingira, kwa sababu mara kadhaa wametoka wachezaji wakisema kwa timu ya Simba wamekuwa kuna viongozi wamekuwa wakipanga timu, kwa maana wanapanga wachezaji ambao wa kwanza. Si mara ya kwanza tunasikia hivyo. Nelson Okwa alishawahi kusema hivyo msimu ambao umepita. Kwa hiyo naangalia ni eneo ambalo linahitaji kuboreshwa kwa hivi sasa ili kuendelea kuimprove zaidi kwenye mashindano ambayo wanashiriki.
Bwana Yusufu, klabu ya Simba wamepita baadhi ya makocha wengi. Ungepewa nafasi ya kuchagua kocha bora arejee aungane na Adel Zrane, huenda pia kama akarejea, ungemchagua kocha gani ambaye alikuwa bora katika msimu uliopita?
Yeah. Kwangu mimi kwa asilimia kubwa kocha ambaye aliweza kufanikisha kile ambacho kilikuwa kinahitajika na mashabiki, lakini pia aliweza kusimama vizuri kwenye malengo yake kuhakikisha timu inapata kile ambacho inakihitaji ni Sven van der Broek. Ni moja kati ya makocha ambao ukija kuangalia performance yake uwanjani utaweza kumtofautisha na makocha wengine, kwa sababu ukimwangalia Patrick Aussems Uchebe alikuwa ni kocha ambaye pila biliano ulikuwa unaliona, lakini pia alikuwa na hii weakness ya kuruhusu magoli kwenye kila mechi naye kwa asilimia kubwa, kwa maana defense yake ilikuwa ina balance ya kuweza kushambulia na kujilinda. Lakini ukija kwa Sven van der Broek ni kama vitu vyote vilikuwepo. Timu ilikuwa inacheza, lakini aliongeza kasi ya wachezaji, wachezaji walikuwa wanashambulia kwa kasi, mpira huu ulikuwa unaonekana ni wenye mafanikio ndani ya timu. Kwa hiyo kama akirudi Sven van der Broek naamini atawasaidia, kwa sababu pia ni moja kati ya kocha ambaye amepita kwenye klabu ya Simba.
Kwa asilimia kubwa itampa yeye urahisi wa kuweza kufanya kile ambacho alikianzisha kwa kipindi hicho. Lakini ukija sasa kwa uongozi wa Simba, anatakiwa kufanya maamuzi kwa uharaka zaidi, kwa sababu jana nilikwambia kwa sababu ambazo zimemfukuzisha Robertinho Vieira kwangu mimi hazina mashiko, kwa sababu wanadai ni kocha ambaye haendani na kasi ya malengo ambayo alijiwekea. Kwa maana hiyo, kama Simba walitakiwa kumfukuza kocha, walitakiwa kumtafuta kocha kabla ya kumfukuza Robertinho. Kwa maana unamfukuza Robertinho na kumwambia kwamba tumeona una shida hii sehemu hii na hii, kwa tumeona ni bora tuvunje mkataba. Lakini ukija kuangalia kwangu mimi naamini amefukuzwa kwa ajili ya kufungwa idadi kubwa ya magoli ya kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo haya maamuzi ambayo wanaweza kuyafanya sasa hivi yanaweza ikawa na positive baadaye ama yakawa na negative, kwa sababu muda mwingi ambao atautumia kulumbana wangeweza kurudisha nguvu kubwa kwenye timu ili iweze kuendeleza kile ambacho ilikianzisha.